Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. In the case of Islam, the attitude toward science was, generally speaking, quite different. Nothing can be clearer than the famous hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, seek for science even in China. Or the other hadith which say that the search for knowledge is a strict duty for every Muslim man and woman. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetumba sisi na wale wa kabla yetu kwa makusudio mazima ya kuweza kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Uislamu kuelekea science ni jambo ambalo lilikuwa kizungumzwa kwa tofauti kubwa sana. Hakuna kitu kilichokuwa rahisi ama wazi zaidi ya hadithi maarufu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile ambazo nasema seek for science even in China, kwamba tafuteni science hata katika miji ya China. Ama hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema the search for knowledge is a strict duty for every Muslim man and woman, kwamba kutafuta ilmu ni fardhi kwa kila Muislamu mwanaume na mwanamke. Ukizitazama hadithi hizi maarufu utagundua, mfano karne ya saba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaizungumzia China. Ukiangalia maeneo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo na sehemu ambayo China inatajwa ni mbali, ni mataifa ambayo yako mbali sana na maeneo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo aliyofikia. Kwa hiyo ukiangalia mfano huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utulibul ilmu walau bisini, kwamba tafuteni ilmu hata katika miji ya China, au tafuteni sayansi hata katika miji ya China. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia si watu waende kusoma naha au sijui vitu gani na nini au kusoma Qur'an, lakini kilichokusudiwa ni tafiti za kisayansi, ni tafiti za kisasa za kisayansi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaonyesha kwamba Uislamu jambo la kutafuta maarifa ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo mambo ya kitaalamu ni mambo katika Uislamu. Ndio maana wanasema katika hii hadithi, mfano hadithi hii ya pili, zote ni maarufu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talbul ilmu faridhatu ala kulli muslimi wa muslima. Kwa hiyo kutafuta ilmu ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo hapa tunaona umuhimu wa science. Lakini kama hiyo haitoshi, leo nataka nikuonyeshe maajabu na watu wasivyojua. Tunapozungumzia science, what does it mean? What does it mean, science? The word science. Science is a particular branch of scientific knowledge. Ni tawi fulani la ujuzi wa kisayansi. The ability to produce a solution in some problem domain. Ni uwezo, ujuzi wa kuzalisha ufumbuzi wa hali fulani ya tatizo. Kwa hiyo ndio tunaozungumzia science. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema seek science even in China, tunaona pia sayansi ni uwezo wa kuzalisha ufumbuzi wa hali fulani ya tatizo. Kwa hiyo Qur'ani inakuwa ni suluhu ya matatizo kulingana na formation ambayo zimo katika Qur'ani. Sasa leo nataka tujifunze kitu kimoja. Baadhi ya watu wana kawaida ya kusema, mfano ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani sura ile ya 18 aya 86. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hatta idha balagha maghriba ash-shams wajadaha taghrubu fi 'aini hamiat wa wajada 'indaha qauman. Until when he reached the setting place of the sun, he found it setting in a spring of black mud, and he found near it a people. Kwa ukitazama maneno yaliyoelezwa hapa kwamba hata idha balagha maghariba shams, Kwamba hata alipofikia machweo ya jua, hata alipofika magharibi, yani machweo ya jua, aliliona jua, wajadaha taghrubu fi aini hamiati, aliliona jua likitua katika chemchemi ya maji, katika chemchemi yenye matope meusi. Yani ni kwamba unaposema aini hamiati, maana yake a black mud spring. Na ndio maana baadhi ya fasiri wakaweka aini hamiati, a hot spring, kwamba ni chemchemi yenye maji moto. Lakini kwa neno la Qur'ani ainin hamiati, maana yake inaonyesha kwamba ni spring, a spring, a black spring of mud, ni black mud spring. Kwa hiyo tunaona hapo kilichokusudiwa ni kwamba hayo ni maono. Kwa hiyo baadhi ya watu wanasema sayansi gani hiyo jua inazama katika bahari yenye matope? Kwamba tukumbuke kwamba kisa hiki kinachozungumzwa, huyu anayezungumzwa Dhulkarnaini ndiyo yule wazungu ambao wanamuita Alexander the Great. Huyu ndio ambaye miongoni mwa watu waliozunguka dunia na yeye akiwemo. Kwa hiyo alitembea katika maeneo akafika mpaka machweo ya jua. Kwa hiyo yeye ndio aliona maono. Kwa hiyo hii kitu inaitwa optical illusion, kwa ni mtazamo wa muono wa macho, kwa sababu macho yanaweza akakuonyesha kitu kikawa sio halisia. Kwa hiyo ni tofauti kwamba Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema kwamba ameliumba jua, jua linazama katika matope. Hapana, tutaweza kuona mbele huko katika somo letu hili kueleza mpaka mwenendo wa jua, na tutaeleza mpaka stage ambazo jua linafikia kwa mujibu wa hadithi na kwa mujibu wa wanasayansi. Kwa hiyo hapa nataka niwaambie kwamba maono aliyoyaona Dhulkarnaini ni maono ambayo yalikuwa yanaleta ufumbuzi wa kuonyesha geography kwamba eneo hilo kuna kitu fulani. Kwa hiyo kama unavyoona background ya hii video nyuma hapo, unaona kwamba kuna kitu hapo kinaonyeshwa. Unaona kuna mji hapo unaitwa Azerbaijan, lakini kuna mji wa Baku. Sasa huo mji wa Baku ndio sehemu ambayo Dhulkarnaini aliona, kama unavyoona duara hilo. Kwa hiyo ndio eneo hilo ambalo aliona, na kama kwa mbele kidogo unaona kitovu, ndio sehemu ambayo pamepatikana chemchemi za mafuta ya petroli. Kwa nini? Hebu tumwangalie mwanachuoni mmoja mtaalam, anasema katika kitabu kinaitwa At-Tahrir wa Tanwir, Sheikh Muhammad At-Tahir ibn Ashur anasema wayadhharu anna hadhihi al-aini min uyuni an-nafti alwaqi'atu ala sahil bahr Khazar haythu madinat Baku wa fiha manabi'u an-nafti al-ana wa lam yakun ma'rufan yawmaidhin. Kwa hiyo anasema kwamba inaonyesha wazi kwamba hii chemchemi ni katika sehemu miongoni mwa chemchemi zilizopatikana visima vya mafuta ya petroli, na katika bahari, yani katika ufukwe wa Caspian Sea, katika mji wa Baku, ambapo wanasema kuna oil sources. Kwa hiyo kunaona kuna chemchemi ama vyanzo vya mafuta ya petroli, lakini anasema walam yakun maarufan yaumaidhin, haikuwa ikijulikana tangu hapo mwanzo. It appeared that this spring is one of the wells of oil located on the coast of Caspian Sea, where the city of Baku is, and there are oil sources now and was not known then at the time. Kwa hiyo hapa Sheikh Muhammad At-Tahir ibn Ashur anasema inaonyesha ya kwamba hii chemchemi iliyotajwa hapa ni miongoni mwa visima katika visima vya mafuta vya petroli ambao vinapatikana katika pwani ya Caspian, bahari ya Caspian, ambapo tunasema kuna oil sources, there are oil sources now, kwamba kuna vyanzo vya petroli, lakini haikuwa ikijulikana hapo tangu mwanzo, haikuwa ikijulikana. Lam yakun maarufan yaumaidhin, it was not known then at the time.
Kwa hiyo tunaona kilichokusudiwa na Qur'ani ni kwamba ni geography, kwamba eneo hilo lilikuja kugundulika mafuta ya petroli. Kwa hiyo Qur'ani karne ya 7 inaeleza leo ndiyo watu wanakuja kugundua. Kwa hiyo huu ulikuwa ni muono, ni mtazamo ama maono aliyoona Dhulkarnain au Alexander the Great. Kwa hiyo hii ilikuwa inaonyesha wazi kwamba Qur'ani muono alioona maono ni maono ambayo yalileta utabiri kwamba sehemu hiyo ambayo ukiona Caspian Sea hapo unaona kuna Azerbaijan, mji wa Baku hapo ambao zamani ilikuwa ikitawaliwa na dola ya Urusi, ni katika mwaka 1813 katika utawala wa Galistan. Kwa ndio maana leo Urusi inakuwa super power duniani kwa sababu iliguswa na silsila za Qur'an. Kwa hiyo haya ndiyo yaliyokuwa yamekusudiwa. Lakini kuna kitu ambacho nataka ukielewe. Kwa hiyo Qur'ani ilikuwa ina point geography, sehemu ambayo kabla Marekani hawajagundua petroli, maeneo haya ya mji wa Baku ndio sehemu ambayo, na ndio maana kuna mji unaitwa Black City, ni kwa sababu ya matope meusi.